Yaani anachofanya anamforce Mike, anamwambia mbona uposti, mbona uweki vitu, me I want Lulu to die, afe kabisa, asiishi katika haya maisha. Sijui hata nilichomfanya ni nini. Kuachana, kila mtu anaachana, kila watu wanaachana, nafikia hivyo, na sidhani kama ana kitu kikubwa ambacho amenifanyia kwenye maisha yangu ya yeye kusema I want to destroy you. Message hizo hapo mnaziona ambazo alikuwa ananiambia. Kwa hiyo I don't know, na kama hivyo ninavyokuambia, nilikuwa naongea naye kimapenzi kama mpenzi wangu, nilikuwa naongea naye, ni mtu ambaye najiamini kuongea naye kwa sababu ni mpenzi wangu, alinipenda hivyo, namuona ni mtu mzima, mtu 55, huwezi kufikiria mtu anaweza kuwa hivyo. Nadhani kabisa kwamba huyu mtu yuko tayari kusettle, na mimi I was ready to settle him.
Na ndo hivyo kwa kama hivyo saizi mimi nimebaki tu najiuguza, nataka tu niangalie tu afya yangu 'cause hata kumwomba Mungu pia ni kitu kizuri sana, kwa sababu najua nimekosea kwa kitendo ambacho nimekifanya. It's not even good, I admit that. Lakini as kama mwanaume ambaye nilikuwa naongea naye each and every day kama mpenzi wangu, tunajua ukiwa na mpenzi wako unaweza ukajiachia, ukawa unatoka kuoga, ukawa uko free unaongea naye, ukawa uko wapi, uko free unafanya yani hivyo. Kwa nimeongea naye sana, kwa sijui hata ni hizo video anazo ngapi, atatoa video leo na kesho na kesho kutwa na lini na lini, I don't know. Lakini alikuwa ni mtu wangu, kwa hiyo nilikuwa free sana kwake. As you know, mapenzi ni kila mtu nadhani anafanya hivyo. Sijajirekodi mimi, sijajirekodi ndugu yangu amenirekodi wakati naambia nikaa na mpetipeti at least asitoe hizo video. Sasa ndo ametoa na video, as you know, kama nilivyosema inawezekana nazo zaidi ya hiyo ambayo imetoka, kwa sababu niliongea naye kimapenzi na nilikuwa naongea naye many of times. Sometimes natoka zangu kuoga, sometimes natoka, sikumbuki, sijui, kwa sababu ni muda pia. Kwa hiyo nyakati zimetofautiana tofauti tofauti, so ni kumwachia tu Mwenyezi Mungu na kujiombea tu kwanza afya yangu irudi kuwa sawa, basi kusali sana. Kitakachokuja chochote kwenye maisha yangu kwa sasa nitakipokea. Sina namna, sina jinsi, sina wa kumlilia na wala wa kumlaumu zaidi ya mimi kuamini zaidi. Yani imenifanya niwe na picha nyingine zaidi kwa wanaume. Yeah.